Mpango mmojawapo wa Sampurna ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anatenganisha uhusiano uliopo kati ya Bondita pamoja na wakili Msomi. Hakika katika hilo kwa leo amefanikiwa. Upande wa pili, wakili Msomi akiri kwa midomo yake na kukubali kwamba ataivunja ndoa yake yeye pamoja na Bondita, lakini jambo hilo linamgusa sana ba mkubwa. Uso wa huzuni, majonzi ukiwa unatawala kwa upande wake, akiwa hana budi na kufanya tu kitendo cha kiungwana cha kumwomba Bondita msamaha, kwani hayo yote yaliyotokea yalikuwa sio matarajio yake. Lakini punde si punde, kabla masaa hayajajongea, wakili Msomi analetewa taarifa kwamba wako watu wanaotaka kumuua Madam Bondita. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote atakayojiri katika episode ya leo, nikusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni wa kwanza kupata update zetu muda sana katika kama huu. Karibu uwe nami mwanzo hadi mwisho wa episode hii. Enjoy. Baada ya malalamiko mengi ndani ya jamii, huku kila mtu akimtaka wakili Msomi kuvunja ndoa yake pamoja na Bondita, sasa mambo yanazidi kutaradadi. Upande wa pili, baada ya Sampurna kuhakikisha kwamba anavalia njuga suala la uhusiano pamoja na wakili Msomi kuvunjika yeye pamoja na Bondita, hakika amepiga hatua kubwa, kwani hatua hizo zimemfanya kufurahi baada ya kusikia kwamba imetangazwa kwa ndoa za utotoni ni kinyume na sheria, huku akiamini kwamba tayari wakili Msomi ataachana na Bondita. Basi wazee wa baraza wakiwa wanalalamika sana kitendo cha wakili Msomi kutaka kuishi na Bondita bila uhusiano wowote kati yao, lakini bado wao hawapendezwi na hilo na kusema kwamba ikiwa nyie wawili mtaishi pamoja bila uhusiano wowote, basi sisi hilo halitatupendeza. Na watu wao kushindwa kabisa kuvumilia kitendo cha wakili Msomi kuishi na Bondita sehemu moja bila uhusiano. Nia yao kubwa ni kutaka kwamba wakili Msomi akae kivyake na Bondita akae kivyake. Hivyo ndivyo watakuwa wametenganisha uhusiano ulioko kati ya Bondita pamoja na wakili Msomi. Basi baada ya malalamiko mengi sana kutolewa, lakini Bondita akiwa amejikalia kimya hata asiwe na lolote la kusema, akiwa ni mwenye busara lakini pia mpole na mnyenyekevu, basi ba mkubwa anaamua kumtetea baada ya kusema kwamba kwa nini watu wengi wanaongea, lakini kwa nini Bondita ameongea vibaya? Lakini ba mkubwa anasema kwamba Bondita ni mkamwana wa familia ya kisomi, hivyo hawezi kuongea kwa dhihaka mbele ya watu wengine. Hakika ba mkubwa anampenda sana Bondita na anaamini kwamba Bondita hawezi kufanya jambo ambalo linaweza kumkosea heshima mtu mwingine au kuongea kwa dhihaka mbele ya watu wengine, akiamini kwamba amekaa kwenye familia ya kisomi, hivyo amekuwa mwelewa na mwerevu wa kutatua na kujibu, na anajua amjibu nani na mwache nani na staili gani ya kumjibu mtu mzima au mtoto. Hivyo ba mkubwa anamtetea kama alifanya kosa la kujibu vibaya. Hakika huyo sio Bondita, na kusema kwamba mbele ya watu Bondita atasema nini basi. Basi ba mkubwa anaamini sana kwamba Bondita ni msichana mstaarabu, lakini pia mwenye nidhamu na ambaye ni mwelewa kutokana kwamba ameishi kwenye familia ya wasomi kwa muda mrefu. Sasa baada ya mipango mingi ya wakili Msomi kuhakikisha kwamba anafanikisha tu na kuilinda ndoa iliyo kati yake yeye na Bondita, lakini bado wazee wanakuwa wakali sana wakisema kwamba ndoa za utotoni ni kinyume na sheria, na wakiamini Bondita ni mtoto, hivyo kitendo cha yeye kufunga ndoa pamoja na wakili Msomi ni kinyume cha sheria. Basi wakili Msomi anakuwa mkali sana na kusema kwamba katika wote hapa hakuna atakayeweza kunizuia kutimiza ahadi yangu. Ahadi hiyo alimwekea Bondita kuhakikisha kwamba Bondita anasoma na anakuwa wakili kama yeye, ili kuhakikisha kwamba anawatetea watoto wengine wote ambao walioko katika wimbi hili la ndoa za utotoni.
Basi watu wakaona ni sawa, kwani tayari wakili Msomi alikuwa ameshafanya maamuzi ya kwamba atampeleka Bondita shule. Basi mzee mmoja alisikika na kusema kwamba sawa. Basi baada ya hapo hakutakuwa na uhusiano wowote kati ya Bondita pamoja na Andrews. Na mzee mmoja akisikika akisema kwamba upo sahihi. Basi wakili Msomi alikubaliana nao na kuhakikisha kwamba anamtoa Bondita pale usiku akiwa amekaa na Bondita na kumwelekeza. Basi alisikika wakili Msomi akimbembeleza Bondita kwa sauti ya busara na kumwambia kwamba kesho asubuhi nitakupeleka Monster House. Hakika Bondita naye hakubisha kutokana na maamuzi ya wakili Msomi na kumwambia kwamba chochote utakachokisema nitakichukulia kama ni sahihi. Basi swala lilikuwa kama hivyo na mambo yalivyoenda vizuri kama wakili Msomi alivyopanga. Sasa upande wa baba mkubwa amekutana na Bondita. Hakika sura ya baba mkubwa ilionekana ikiwa na huzuni, majonzi yakiwa yametawala baada ya kupata taarifa kwamba mkamwana wake anayempenda anaenda mbali pamoja naye, hivyo hata kuwepo nyumbani wala hata muona, na kumwambia nisamehe sana mkamwana wangu, huku akimwomba msamaha kwa yoyote aliyotokea, kwani hiyo ilikuwa sio nia yake. Yeye alikuwa na maono na ndoto kwamba Bondita amezaliwa kwa ajili ya Andrews na kwa ajili ya kuishi na Andrews milele na milele, lakini leo hii anasikia Bondita anaenda mbali na Andrews. Je, itakuwaje kwa upande wa baba mkubwa kama akiishi bila Bondita? Angali alikuwa tayari ameshamzoea, tayari alikuwa anafanya naye mambo mengi sana. Sasa upande wa pili wa Sampurna, baada ya kupata taarifa hizo, hiyo inakuwa ni shangwe na furaha kwake na kusema kwamba kama Bondita akiwa mwenyewe nyumbani ndo mipango yangu itafanikiwa vizuri. Tumemuona Sampurna akiwa na mipango mingi sana, hivyo anaamini kwamba kama utengano huu ukitokea kati ya Bondita pamoja na Andrews, hivyo Bondita akiwa kiupande wake na Andrews akiwa upande wake, mipango yake mingi sana itafanikiwa. Hivyo anaonekana kuwa na furaha na kucheka sana, kwani kila alichokipanga basi kinaenda kutimia mbeleni. Basi mambo mengi yalienda kama yalivyopangwa. Basi baada ya wakili Msomi kukaa zake na kuanza kuzoea kitendo cha Bondita kuondoka kuenda mbali, kabla siku hazijasogea sana, basi yule kijakazi ambaye anampenda sana Madam Bondita alimletea taarifa wakili Msomi na kumwambia kwamba kuna watu wanataka kumuua Madam Bondita. Hakika taarifa hizo zilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa upande wa wakili Msomi, kwani zilimshtua sana hata ashindwe la kufanya kwamba afanyaje. Alichokifanya ni kukimbia na kuhakikisha kwamba anaenda kumwokoa Bondita katika janga hilo. Lakini upande wa pili walionekanika wazee na vijana wawili wakiwa wamekaa wanadiskasi juu ya kuvunjika kwa ndoa ya wakili Msomi pamoja na Bondita. Hakika mzee mmoja alisema kwamba umeona, Andrews amekubali mwenyewe kuivunja ndoa yake pamoja na Bondita. Sijui alikuwa anawaza nini. Watu wengine walimshangaa tu na kumwacha akiwa anaongea. Sasa kwa leo sina la ziada, nikusihi tu uwe nami katika episodi zinazofuata tupate kujua kwamba baada ya taarifa ya Bondita kufika kwamba kuna watu wanataka kumuua, je, kisa na mkasa cha kutaka kumuua Bondita ni nini? Je, bamkubwa atafurahishwa au atazoea kuishi na yeye bila Bondita? Je, Sampurna ni nini mipango yake kwa sasa baada ya kufurahia kwamba Bondita ameachanishwa na wakili Msomi? Ni nini anachokipanga zaidi? Ni nini anachokitageti kwa sasa? Basi kwa leo ni kuage tu nikwambie bye bye. Tualike ndugu jamaa na marafiki waje tuenjoy tamthilia nzuri ya kuvutia na kusisimua.